Tusamehe Mola wetu kwa neema nyingi ulizotupa. Haikuwa ni kwa ujanja wetu au kwa upendeleo maalum, bali ni kwa hikma uzijuazo mwenyewe. Tunasahau hata kukushukuru kwazo. Tunakushukuru kwa kutupa afya kwa yale yaliyowasibu hawa ndugu zetu na kutufadhilisha kuliko viumbe wako wengine. Tusamehe Mola wetu. Umemtuma mtume wetu kuwa ni rehma kwa walimwengu, lakini tumekuwa wazito kuwakumbuka waliosahaulika wenye kuhitaji huruma. Miongoni mwao ni hawa wenye mahitaji maalum wanaohitaji mapenzi kutoka kwetu, na huenda tukawa ni miongoni walioghafilika. Tusamehe Mola wetu.
Tusamehe Mola wetu. Sitamani kuwa miongoni mwa waliosahaulika, na wala sitamani kuwa miongoni mwa walioghafilika. Ni faraja iliyoje pindi ninaposaidika, na ni baraka iliyoje pindi msaada wangu unapofika. Tusamehe Mola wetu. Tusamehe Mola wetu. Kwa hakika neema ni tunu, na tunu kubwa zaidi ni afya njema, japo sio kitu cha kudumu. Tusipokushukuru kwa neema hii, tutakuwa tumejidhulumu. Tusamehe Mola wetu.
Tusamehe Mola wetu. Tumeghafilika kuwa miongoni mwa sababu za mafanikio yetu na riziki yetu ni kuwepo kwa makundi haya maalum. Mtume alishatufundisha karne 14 zilizopita kwa kusema, je, hamnusuriwi na hamruzukiwi isipokuwa ni kwa sababu ya makundi dhaifu miongoni mwenu?
Mpaka sasa jamii imegawanyika katika makundi mawili. Wapo watu wengine ambao kwa sehemu wameshaanza kuitambua jamii ya viziwi na wanaweza wakatupatia thamani, lakini asilimia kubwa nyingine iliyobaki kwa kweli, kwa mfano unaweza kukuta wazazi au ndugu na jamii inayotuzunguka wanakuwa hawatupendi sisi viziwi, wanatuchukulia kama kitu fulani ambacho hakina thamani, labda tunaweza tusifanye vitu vinavyoweza kuleta mantiki katika jamii. Lakini wakati fulani fulani tunaweza tukawa tunaugua, tunapata changamoto hata kuweza kuwasiliana sasa na jamii au wazazi wetu. Kwa hiyo tunapata changamoto hata nyumbani. Unaweza ukakuta labda ninaumwa, lakini sasa namna ya kuweza kuwasiliana na ndugu zangu au na wazazi waweze kunisaidia kunipatia matibabu inakuwa ni ngumu. Lakini sasa kwa asilimia kubwa jamii inakuwa haina ule moyo au mwamko wa kutupenda sisi jamii ya viziwi, na kwa kweli upendo ni mdogo sana sana sana. Ni watu wachache sana ambao wanajaribu sasa kama kupata mwamko na kuamka kujua kwamba hata sisi tunaweza tukawa tuna thamani. Shule hii inapatikana katika manispaa ya Iringa katika kata ya Mtwivila, na kwa mwaka huu tuna wanafunzi 113, wa kiume wakiwa 60 na wa kike wakiwa 53. Changamoto ambazo tunakutana nazo, kwa mfano tuna changamoto kubwa sana ya maji ambayo sasa inafanya swala zima la usafi binafsi wa wanafunzi na usafi wa majengo hata kupikia. Kwa hiyo sasa unajikuta kwamba wanafunzi wanahitaji kutumia maji ambayo yanatiririka katika mifereji yetu ambayo inatuzunguka hapa. Na hata hiyo mifereji inayotuzunguka hapa sio kwamba ni mifereji mikubwa ambayo inaweza ikatoa maji kiasi cha kutosha cha kukidhi mahitaji ya wanafunzi. Tunaendelea kupambana hivyo, na kuna wanafunzi ambao wana mahitaji mengi sana, wanatoka huko nyumbani, familia zao ziko katika hali duni kabisa. Wanafunzi wengine wanakuta ni yatima. Kwa hiyo mwanafunzi mwingine anaweza kaja hapa hata uniform hana. Kwa hiyo na mahitaji kadha wa kadha ambayo yanaweza kusababisha kwa kweli shule ikawa haiko katika namna ile inayotakiwa. Lakini tuna changamoto pia ya usafiri. Watoto hawa wakati fulani wanaweza wakaugua hata nyakati za usiku. Sasa mnaanza kupata shida, tunapata wapi gari ya kuweza kuwachukua wagonjwa ambao tumewapata na kuweza kuwapeleka katika hospitali kuweza kupata matibabu?
Tusamehe Mola wetu. Hawa ni watoto wetu, na wewe ni mwenye huruma nao kuliko sisi. Umewafanya hivi ili uwe ni mtihani kwetu. Wengi wetu tumefeli, tunahisi tumeonewa, tunahisi tuna mkosi, tunahisi kuna mkono wa mtu. Baadhi yetu tunawanyanyapaa, tunawaficha, tunahisi ni aibu ya familia. Tusamehe Mola wetu. Tusamehe Mola wetu, lakini tuongoze na utupe nguvu ya kuweza kuwasaidia na kukidhi mahitaji yao ya msingi. Tuweze kuwatembelea na kuwaingizia furaha katika nyoyo zao. Hata tukishindwa kabisa kuwasaidia, basi tutambue uwepo wao. Tuongoze Mola wetu.